Tunapozungumzia Mwenge wa Uhuru, anayeweza kuelezea vizuri. Tukushukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu. Kuna watu bungeni tuliona na sisi tunafuatilia, walijaribu kuburuza buruza, lakini ulisimama UVCCM, na katika nchi hii unaelewa vizuri falsafa na tunu za taifa na alama za taifa ambazo tunazo. Kwa hiyo tukupongeze. Sisi wana Simanjiro tulijisikia faraja sana kuwa na mbunge wa aina yako, kwa sababu mbunge wa aina yako ukazungumza pale namna ile, sisi wote wa Simanjiro tunaonekana tuna akili timamu. Kwamba wakiuliza huyu mbunge ametoka wapi, ni wa Simanjiro. Kwa nini hakuwa mbunge wa kutoka sehemu nyingine? Kwa hiyo tulijivunia sana kile ulichokuwa umekifanya. Kwa hiyo ndugu zangu, mwenge huu sisi wana CCM na mimi kwenye ile kamati yangu tumewahusisha vizuri sana secretariat na wanashiriki ipasavyo. Tunataka kama ni hamasa, watu wanaoweza kwenda kusaidia hamasa vizuri ni watu wenzetu wa umoja wa vijana. Kwa hiyo na kwa sababu wapo na mwenyekiti huko, natumai hiyo kazi mtaifanya vizuri. Kwa hiyo na njia yetu kubwa ya Nambelera. Kwa yale maeneo ambapo hatutapita katika ile miradi, fanyeni kama viongozi wetu wanavyokuja. Kaeni njiani. Muda ukiruhusu, mimi nitawashawishi wale watu wa Mwenge, kwa sababu Mwenge ni kwa ajili ya kukimbizwa. Muukimbize angalau katika umbali fulani. Hamasa hii tukiiweka, nafikiri tutaenda vizuri. Lakini wasi katika miradi, waheshimiwa madiwani, mnafanya kazi nzuri. Miradi ile ambayo tutaipitia katika hayo maeneo, endeleeni kuisimamia. Miradi ile mnaifanya kwa niaba ya wananchi, lakini pia mnaifanya kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Kingine ile ya sensa, kwa sababu tutapata vikao vingine, tuendelee kuandaa wananchi wetu wajiandae, ambao tunawaongoza, na sisi CCM tupate maelekezo ambayo tumeambiwa na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuendelee kuwahimiza watu waweze kuelewa sensa ni maendeleo. Mheshimiwa Mbunge, ulichomekea hapa jambo la kupanda kwa bei ya vyakula. Jambo hili maelekezo serikali ilishatoa, Mheshimiwa Rais mwenyewe alishatoa kupitia kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tayari na mimi katika wilaya yangu nimepita katika baadhi ya sehemu, na wiki hii hapa inayokuja nitapita tena katika baadhi ya maduka, kwa sababu kuna ziko bidhaa nyingine ambazo tutegemei zipande. Mfano, kuna vitu tunavifanya sisi wenyewe hapa, kwa nini vipande? Kuna watu hapa wanalima mboga za majani, unaambiwa mpaka mboga ya majani ile, Mheshimiwa Mbunge, imepanda. Sasa unakuja kuangalia mboga za majani, mtu analima tu pale kwenye nyumbani kwake au kwenye bonde tu limekaa ambalo maji yanatuama. Kwa nini utuambie mboga za majani zimepanda? Kwa hiyo ni maelekezo ambayo tayari sisi tumepewa kwa nafasi zetu na sisi kama wakuu wa wilaya. Kwa hiyo tutapita, tutaendelea kufanya hivyo. Na niwaombe viongozi wa Chama cha Mapinduzi, bei umekuwa kiholela, watu wanajifanyia, tuwasiliane, ofisi yangu iko wazi ili tuweze kushirikiana vizuri. La mwisho lakini sio kwa umuhimu, ndugu mwenyekiti, niendelee kutakia kila la heri, na uchaguzi huu tukiufanya vizuri, mimi naamini tutaenda vizuri. Ni wasii kwa nafasi yetu sisi tuliofika halmashauri kuu, kwa nafasi zetu sisi ndio kwenda kupeleka tiba. Kama tuliumizwa, maana yake sisi tunatakiwa zile hasira sasa tuziondoe, tuwe katika ile dhana ya viatu vya uongozi. Tukifanya katika dhana ya uongozi tutaweza kufika mbali sana. Mwenyekiti wetu wa kata ya Rukuremeti, mzee wangu huyo anafanya kazi nzuri sana. Mimi namuona na diwani wake utasema mapacha, kila sehemu unaona wako pale. Ni mfano mzuri sana. Kwa hata kile kisukari kilipokuja pale unaona na nilimuuliza hapa ndugu mwenyekiti, kabisa kusema mengi, hivi hao viongozi wa kata tutakutana kwenye kingine na mimi kama kamisa wenu huwa napokea nakala za barua mbalimbali. Yako malalamiko ambayo yanatokea ndugu mwenyekiti kwenye zile ngazi za chini. Niwaombe nyinyi viongozi. Akaandika barua au hana sifa za kuwa kiongozi katika Chama cha Mapinduzi. Lakini kama ameandika barua yake, tiba naye. Kwa mfano unamtuhumu mtu kwa kitu fulani, alafu pale pale wewe ndio katibu, alafu wewe ni wakata ndio unajibu pale, unamwambia kwanza wewe tunakujua ni msaliti, yani wewe ndio lugha ile katibu anaitumia. Huyu akienda huko juu, wewe ni wasihi sana zile hisia binafsi kwenye barua mziepuke. Kwa kuwa sisi kamati ya siasa tumekuwa tunapokea alafu tunafanya na sisi pia, nadhani mngeweza kujua. Kwenye kamati ya siasa hii inayoongozwa na mwenyekiti awali na katibu wake Shiha, mimi nimeshuhudia, niwaambie kama mjumbe wa kamati ya siasa, kuna malalamiko, timu hii inafanya namna hii na nyinyi wenzetu mkifanya hivyo, naamini tutafika pahala pazuri. La mwisho lakini sio kwa umuhimu, ndugu mwenyekiti, niendelee kutakia kila la heri, na uchaguzi huu tukiufanya vizuri, mimi naamini tutaenda vizuri. Ni wasii kwa nafasi yetu sisi tuliofika halmashauri kuu, kwa nafasi zetu sisi ndio kwenda kupeleka tiba. Kama tuliumizwa, maana yake sisi tunatakiwa zile hasira sasa tuziondoe, tuwe katika ile dhana ya viatu vya uongozi. Tukifanya katika dhana ya uongozi tutaweza kufika mbali sana.
Niwashukuru sana kwa sababu tumejadili agenda zetu kama zilivyowasilishwa, lakini hatimaye tumefikia kutoa maazimio ambayo yanalenga kuhakikisha kwamba tunaimarisha uhai wa chama chetu, lakini pia tunaleta umoja na mshikamano kwenye wilaya yetu. Halmashauri yetu kupitia kwa mwenyekiti wa halmashauri na madiwani wetu wote wanaotengeneza halmashauri ya wilaya Simanjiro, kwa kazi yao kubwa wanayoifanya ya kuhakikisha kwamba wanatatua kero mbalimbali za wananchi wetu, na pia vile vile kama mlivyoelezwa kwamba miradi yote mingi ambayo imesambaa katika wilaya yetu ni kazi kubwa ambayo inafanywa na waheshimiwa madiwani katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.